Hamjambo na karibu tena katika kipindi cha Chambua Biblia. Leo tunaangazia Amri 10. Na kabla tuendelee, wacha tuikabidhi somo hili katika mkono za Bwana. Bwana, tunakabidhi somo hii katika mkono zako na tunaomba ya kwamba Roho wako Mtakatifu aweze kutuelekeza ili tutoe funzo ambazo unataka tujue kutoka somo hili. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Tunavyojua, wana wa Israeli walipotoka Misri walivuka bahari ya Shamu, alafu wale wa Misri wakakufa mule ndani mwa bahari, wakaja kwa hii jangwa ya Sinai. Hapa Musa akaambiwa na Bwana aende mlima Sinai ili aweze kupata yale maagizo kutoka Mungu. Mungu naye akampa Musa ile Amri 10 iliyoandikwa kwa mbao mbili za mawe na kidole chake mwenyewe Mungu. Lakini Musa alipokuja alipata hawa wana wa Israeli wakiabudu ndama ya dhahabu. Walikuwa wamengojea Musa karibu siku 40, lakini wengi wao wakamlazimisha Haruni awatengenezee hii sanamu ambayo ni ndama ya dhahabu. Basi hapo Musa kwa hasira na ghadhabu akavunja mbao mbili ya mawe ambayo ilikuwa na Amri 10 na kuwaadhibu wale Wanaisraeli ambao walikuwa wameabudu hii sanamu. Hapo ndipo akalazimishwa tena kwenda na kuchonga hizo mbao mbili za mawe ili kuandika hii Amri 10 ambayo Mungu alikuwa amempatia tena. Hapo kwa kumbukumbu tukisoma tunaona ya kwamba wakati ule Bwana akaniambia, chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, kisha uje kwangu huku milimani ukajifanyie na sanduku la mti. Nami nitaandika juu ya hizo mbao maneno hayo yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza ulizozivunja, nawe uzitie ndani ya hilo sanduku. Basi nikafanya sanduku la mti wa shita, nikachonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, nikakwea mle mlimani na zile mbao mbili mkononi mwangu. Naye akaandika juu ya mbao mfano wa maandiko ya kwanza, zile Amri 10 alizowaambia Bwana huko mlimani toka kati ya moto siku ya mkutano, Bwana akanipa. Hizi mbao mbili zenye zilikuwa na Amri 10 ziliwekwa katika sanduku la agano ili wana wa Israeli waweze kuwa nazo na kuja kuzipitia mara kwa mara, haswa wakati ambapo wangekuwa wamesahau. Lakini tunasoma ya kwamba katika Hebrania tunasoma ya kwamba na sanduku la agano lilipofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano. Yaani katika hili sanduku kulikuwemo vitu tatu: ile fimbo ya Haruni, yale mana katika kopo la dhahabu, na pia zile vibao vya agano ambavyo vilikuwa na ile Amri 10 ya Bwana. Baadaye wakati wa wafalme tuliona ya kwamba vitu hivi vitatu havikuweza kupatikana katika lile sanduku la agano, na tunasoma katika Wafalme, hamkuwa na kitu ndani ya sanduku ila zile mbao mbili za mawe ambazo Musa aliziweka ndani huko Horebu, Bwana alipofanya agano na wana wa Israeli hapo walipotoka katika nchi ya Misri. Yaani baadaye zile vitu ambazo zilikuwa ndani ya sanduku hazikupatikana, zilikuwa zimepotea. Na unapokumbuka hiyo historia, wakati huu wana wa Israeli walikuwa wamewafuata miungu mingine na kuwacha yale maagizo ambayo Mungu aliwapa hapo awali. Kutoka kwa jadi na historia tunajua ya kwamba kulikuwa na seti mbili za hizi mawe ambazo zilikuwa na amri 10. Seti ya kwanza ya kibao cha mawe kilitunzwa na mfalme, na seti ya pili ilitengenezwa kwa ajili ya watu, ambayo ilikuwa inasomwa mara kwa mara, haswa wakati ambapo wale wafalme wazuri waliomcha Mungu walipokuja katika ufalme wao. Tunapopitia amri hizi, tutaona kwamba Mungu alitoa amri 10 kwa watu wa Israeli kutoka mlima Sinai, vile tulivyosema, karibu miezi michache tu baada ya Musa kuwaongoza kutoka Misri. Kuna amri zaidi ya 10. Jadi inasema ya kwamba kuna amri takriban 613. Mungu mwenyewe aliandika amri 10 kwa kidole chake mwenyewe. Unapokumbuka zile mbao za mawe za kwanza, Mungu mwenyewe aliandika na kidole chake. Amri hizi 10 hazituokoi tutakavyosoma, zinatuonyesha tu makosa, bali tunajua ni Yesu mwenyewe ambaye huokoa. Amri hizi 10 utaona ya kwamba zinafafanua mapenzi ya Mungu na nia yake kwa wanadamu. Na kabla kuendelea, ni vizuri kufahamu ya kwamba hizi amri 10 ni baadhi ya sheria ambayo Mungu alimpatia Musa katika Torati. Kusudi la sheria ni nini? Wacha tuangalie katika Biblia na kitabu cha Yakobo kinatuambia kwamba maana mtu awayaye yote atakayeishika sheria yote, ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Katika Warumi tunakumbushwa kwamba kwa hiyo hakuna binadamu hata mmoja atakayehesabiwa kuwa na haki mbele za Mungu kwa kufuata sheria, bali sheria hutufanya tutambue dhambi. Tusemeje basi kwamba sheria ni dhambi? La sivyo. Kama isingekuwapo sheria, nisingalifahamu dhambi ni nini. Hakika nisingalijua tamaa ni nini kama sheria haikusema usitamani. Na tukiendelea katika kitabu cha Mathayo, Yesu mwenyewe akiangazia hii kusudi la sheria alisema kwamba msidhani kwamba nimekuja kufuta sheria ya Musa na mafundisho ya manabii, kwamba mpaka mbingu na dunia zitakapotoweka hakuna hata herufi moja ya sheria itakayopotea mpaka shabaha yake ikamilike. Kwa hiyo yeyote atakayelegeza hata mojawapo ya amri ndogo kuliko amri zote na akawafundisha wengine kufanya hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Si kuja kuzifuta, bali kuzitimiza. Yaani Yesu anatukumbusha kwamba sheria bado haijafutika, yeye mwenyewe alikuja kuitimiza. Tukiendelea, Paulo anasema ya kwamba lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile amani itakayofunuliwa. Hivyo torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Yaani hii sheria imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo, Kristo ambaye ameitimiza. Katika kitabu cha Yohana tunasoma pia kwamba kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wake Yesu Kristo. Katika Warumi tunasoma ya kwamba kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Basi na huo utangulizi mfupi, wacha tuangazie hii amri 10.
Na tutaendelea tukilinganisha walivyoandika katika kitabu cha Kutoka na pia katika kitabu cha Kumbukumbu, ambayo yote ni baadhi ya zile vitabu Musa alivyoandika katika Torati. Katika kitabu cha Kutoka, tukianza ile amri ya kwanza, Bwana anasema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako niliyokutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Na tukilinganisha na ya Kumbukumbu, tunaona kwamba zote zinafanana. Na tukiendelea, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Pia katika kitabu cha Kumbukumbu ni hivyo hivyo. Amri ya kwanza. Na tukiendelea kuangazia hizi amri, kumbuka ya kwamba siku hizi kanisani kuna yale mafunzo na wale waumini ambao wanaamini ya kwamba sheria na torati hazifuatiliwi kwa wakati huu wa neema, lakini hawajaelewa haswa maana ya torati na kama torati na hizi amri 10 ziliangaziwa katika Agano Jipya. Na ni mfumo huu tunataka kufuata ili tuelewe ya kwamba amri hizi 10 zote zipo katika Agano Jipya. Na Yesu alivyosema alikuja kutimiza hizi amri 10. Zote zimetimizwa katika Yesu. Na pia wale waandishi wa Agano Jipya bado wanafuata hizi amri, lakini si kwa kisheria, bali vile zilivyotimizwa kwa Yesu. Wacha twende kwa amri ya kwanza. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Katika Agano Jipya tunasoma kwa kitabu cha Mathayo ya kwamba ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Katika Wakorintho, Paulo mtume asema ya kwamba kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja, Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo na sisi kwa yeye huyo. Na hapa tunakumbushwa ya kwamba amri hii bado inarudiwa katika Agano Jipya, ambayo inasema usiwe na miungu mingine ila Bwana wetu aliye mbinguni. Amri ya pili tulivyosoma, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Siku hizi tunaona sanamu za kila aina, lakini wacha tuone kama Agano Jipya imeangazia hii neno. Katika kitabu cha Matendo tunasoma ya kwamba bali tuwaandikie kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu na uasherati na nyama zilizosongolewa na damu. Na hii ni wakati wa ule wa baraza la Yerusalemu ambayo walitoa hili shinikizo kwa wale waumini wengine kutoka mataifa mengine ambao hawakuwa Wayahudi na walitaka kuja katika kanisa, lakini kulikuwa na wale Wayahudi ambao walikuwa wanataka wafuate sheria ambazo zilikuwa za wale Wayahudi. Na shinikizi hizi zilitolewa ya kwamba hao waumini kutoka mataifa mengine, ijapokuwa si Wayahudi, walifaa katika hii enzi ya neema wajiepushe na unajisi wa sanamu na uasherati na nyama zilizosongolewa na damu, ili wawe katika ile kanisa. Na pia tunasoma ya kwamba katika kitabu cha kwanza ya Yohana, watoto wadogo jilindeni nafsi zenu na sanamu. Tukiendelea katika kitabu cha Ufunuo pale mwisho, kumbuka ya kwamba Yohana aliwakumbusha ya kwamba bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto wa kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Wengi hata siku hizi wanaendelea na kuabudu sanamu, na hii pia ilikuwa inafanyika sana Paulo alipokuwa akitembea miji kadha wa kadha akifuatilia kanisa mbalimbali. Hata kwa Waefeso aliwakumbusha kwamba maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna washerati wala mchafu wala mwenye tamaa, ndiyo mwabudu sanamu, aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Hawa watu wanaoabudu sanamu hawana urithi katika Kristo. Na kumbuke hivyo, si mimi nasema, bali ni Biblia na ni katika Agano Jipya. Tukiendelea, usilitaje bure jina la Bwana wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku ya sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Na tukilinganisha na yale ya Kumbukumbu, tunaona katika Kumbukumbu wameongezea kidogo hapo wakisema, ishike siku ya Sabato uitakase kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Hiyo ndo imeongezewa katika kitabu cha Kumbukumbu. Tukiendelea, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Tukilinganisha na Kumbukumbu, Kumbukumbu imeongezea wala ng'ombe wako wala punda wako, na pia hapo ikaongezea ili mtumwa wako na mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe. Yani wote walifaa kupumzika, kila kitu, mnyama, wale watumwa wako, kila mtu aliyekuwa katika nyumba yako, wote na wanyama, kila kitu kilifaa ama walifaa kupumzika. Tukiendelea pia tunaona kwamba maana katika kitabu cha Kutoka, kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Na tukilinganisha na kitabu cha Kumbukumbu, kitabu cha Kumbukumbu kinaongezea ya kwamba nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyoshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato. Wacha tuangazie hizi amri. Amri ya tatu tulivyosoma hapo, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Katika Agano Jipya na katika Mathayo tunaambiwa ya kwamba basi ninyi salini hivi: Bwana yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, alafu unaendelea unaendelea. Yaani jina la Bwana katika Agano Jipya bado lina maana na lina heshima. Jina lake linafaa litukuzwe. Katika Yakobo na pia katika Mathayo tunasoma ya kwamba lakini zaidi ya yote, ndugu zangu, msiape wala kwa mbingu wala kwa nchi wala kwa kiapo kinginecho chochote, bali ndiyo yenyu na iwe ndio, na sio yenyu iwe sio, msije mkaangukia hukumu. Wengi wetu tunaapa tukitumia jina la Bwana, na hivi viapo tunafaa kujitahadhari sana navyo, kwa maana hii pia ni kutumia ama kutaja bure jina la Bwana. Na wengi wetu wanaapa juu ya vitu vilivyo mbinguni ama hata Biblia ambayo ni neno la Bwana mwenyewe, lakini wanakuja kusema maneno ya uongo. Kwa nini kuangukia hukumu? Tunafaa tuchukue jina la Bwana kwa heshima inavyostahili. Na hii ni amri iliyotolewa katika Agano ya Kale, baadhi ya zile amri 10 katika sheria, lakini hapa tunaona kwamba bado linarudiwa katika Agano Jipya na wakati huu wa enzi ya neema. Amri ya 4, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Katika Luka tunasoma kwamba akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Yaani Yesu mwenyewe alitakasa siku hili, na ndipo alipoingia ama alipopatikana katika sinagogi ilivyokuwa desturi yake. Yaani ni kitu alikuwa anafanya mara kwa mara. Katika pia kitabu cha Luka tunasoma ya kwamba na siku ile ilikuwa siku ya maandalio na Sabato ikaanza kuingia, na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa. Wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu, na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa. Tunaona kwamba pia katika Agano Jipya, baada ya Bwana Yesu kusulubiwa, bado walikuwa wanastarehe na kutakasa hii siku ya Sabato kama ilivyoamriwa. Tukiendelea, Mtume Paulo, na tunasoma ya kwamba alipokuwa kule Thesalonika alisema ya kwamba na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu. Naona kwamba pia Mtume Paulo alipatikana huko, na pia Mtume Paulo alipokuwa kule kwa Wakorintho akatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato, akajaribu kuwavuta Wayahudi na Wayunani. Tukiendelea na amri, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Na katika kitabu cha Kumbukumbu imeongezea kwamba kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Alafu pia baadhi ya baraka ni pia imeongezea hapo, nawe upate kufanikiwa katika nchi upewayo na Bwana. Waheshimu baba yako na mama yako. Katika Agano Jipya, Yesu mwenyewe aliwaambia wale Wafarisayo katika kitabu cha Mathayo, bali nyinyi husema, atakayemwambia babaye au mamaye chochote kikupasacho kusaidiwa na mimi ni wakfu, basi asimheshimu baba yake au mama yake, mkalitangua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenyu. Yani wale walikuwa wakichukua hii sadaka ambayo ni wakfu ambayo walikuwa wanapeleka katika ile hekalu, wakiwanyima baba yao na mama yao usaidizi ambao walihitaji wakati ambao wazazi wao walikuwa wazee. Aliwashtumu vikali na akasema mwenendo huu haufai kuendelea kwa sababu walikuwa wanatumia sheria vibaya na kukiuka baadhi ya zile amri 10 ambazo walifaa kuwaheshimu baba yao na mama yao kwa kujidanganya kuwa wanafanya wakfu. Hii ni kitu ambayo Kristo mwenyewe alishtumu vikali. Katika Waefeso, Paulo anawakumbusha kwamba enyi watoto, watiini wazazi wenyu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Amri hii tunaona imerudiwa katika hii Agano Jipya, na tukiendelea pia katika Marko, Yesu alikumbusha ule kijana ambayo wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Katika Warumi pia, wamejawa na udhalimu na kila namna uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na husuda na uaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya na wasiowatii wazazi wao. Kumbuka ya kwamba amri hii ya 5 imeangaziwa katika Agano la Kale na pia kusisitizwa katika hii Agano Jipya. Waheshimu baba yako na mama yako. Tukiendelea na amri katika Kutoka, tuambia usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo. Pia katika Kumbukumbu yale yale yamerudiwa. Amri ya 6, usiue. Kuwa katika Agano Jipya ulifafanuliwa na Yesu mwenyewe. Si kuua tu vile tunavyojua. Tutasoma katika kitabu cha Mathayo Yesu alivyowaelezea. Yesu mwenyewe alisema, mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Yani, amwoneaye ndugu yake hasira bila hata sababu itampasa hukumu. Na kumwonea ndugu yako hasira bila hata sababu yote, kulingana na Agano Jipya na mafunzo ya Kristo, umeshamuua na itakupasa hukumu. Lakini tumpongeza Yesu kwa neema yake. Tukiendelea katika kitabu cha Mathayo, akamwambia zipi? Yesu akasema ni hizi. Nakumbuka Yesu alipokuwa anamfafanulia yule kijana, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo. Yani bado amri hii inarudiwa na Yesu katika Agano Jipya. Katika Marko, Yesu akamwambia, wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Katika Warumi, maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani bado zinarudiwa na Paulo. Na katika Ufunuo tunasoma kwamba pia, bali waoga, wasioamini na wachukiziao na wauaji Na wale wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika ile ziwa liwakalo na moto na kiberiti. Hiyo ndiyo mauti ya pili. Ni pia inarudiwa. Amri ya 7, usizini. Yesu akamwambia, kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini. Yesu hapa bado anawafafanulia na kueleza maana ya kuzini. Na hawa Wayahudi na wale Wafarisayo sana sana walikuwa wamezoea tabia hii. Yaani pia katika jadi tunaona kwamba kama mkewe alikuwa na shida, hata shida lolote, kitu kidogo, wangekuwa wanapata sababu kutoka kwa Torati na kutumia hii amri 10 ambayo ilikuwa katika sheria, wakiitumia vibaya ili waweze kufanya vile walivyokuwa wanataka na tamaa yao. Na Yesu yao hapa aliwaambia, mnazini na mnafanya wake wenyu pia kuzini. Tunafunzwa pia hapo katika kitabu cha Mathayo kwamba mmesikia kwamba imenenewa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Yaani si lazima hawa Farisayo ama hawa Wayahudi walivyokuwa wanafanya ya kwamba wanatazama ama kuwatamani wanawake wa wenzao ama wengine na kuwamezea mate moyoni. Na hapa Yesu anawafafanulia kwamba hata hilo wazo la kuwatamani ama kuwamezea mate hawa wanawake ama hata wanaume, wao wamekwisha kuzini. Si lazima wafanye kwa mitendo, bali pia kwa mawazo. Na Yesu ndivyo hapa tunaona kwamba amewafafanulia na kuwaelezea kwa kinaga ubaga amri hii inavyomaanisha. Na tukiendelea katika Warumi, Paulo pia anawaambia, kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume. Basi wakati awapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi. Ila mumewe akifa amekuwa huru, hafungwi na sheria hiyo, hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine. Na hapa Paulo anaelezea, anawafafanulia maana ya uzinzi katika ndoa. Na hapa tunaona ule uhusiano wa uzinzi katika ndoa na pia katika hizi amri na vile zinavyopaswa kueleweka katika Agano Jipya. Basi hapo tunaona ya kwamba amri hii bado inarudiwa katika Agano Jipya, kufafanuliwa na Kristo na pia Mtume Paulo na pia kwa yale maandishi mengine. Amri ya 8, usiibe. Wizi wa siku hizi, kwa kweli kuna mambo mengi tunaweza sema juu ya wizi wa siku hizi. Kumbuka kwa Efeso, Paulo anawakumbusha kwamba mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Yaani anawaangazia kwamba wazoee kutumia mikono yao kufanya kazi na ubongo wao na maarifa yao ambayo walipatiwa, ili waje wasije wakiiba, waache uizi.
Amri hii bado inarudiwa katika Agano Jipya tunavyoona, na pia Petro anasema hivi, maana mtu wa kwenyu asiteswe kama muuaji au mwizi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine. Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo, asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo. Yaani usipatikane unateswa kwa sababu umefanya maovu kama kuiba au wizi. Siku hizi tunaona wizi wa kila aina kutoka hata katika mitandao, mabenki, wengine wanaiba wakati wa mabwana zao ama matajiri wao. Na wezi wa siku hizi si wa mabavu tu, wengine wanatumia tarakilishi na kuiba katika mtandao, kuibia mabenki ama kuibia wenzao na kufanya njama, hata kuiba kutumia simu. Lakini bado amri hii inasisitizwa katika Agano Jipya na katika hii enzi ya neema. Hapo kwa Korintho, Paulo alikumbusha kwamba au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wezi, wala watamania, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Kumbuka, hata mwishowe, katika mwisho wa dunia, nasoma katika Ufunuo, wala hawakuutubia uuaji wao, wala uchafu wao, wala uasherati wao, wala wizi wao. Kule hata nyakati za mwisho kabisa bado watu walikuwa wanaiba, na amri hii bado inasimama na kusisitizwa na kufafanuliwa, na tunaona ya kwamba wizi unakatazwa sana. Jitahadhari, si wizi wa mabavu tu. Tukiendelea, amri ya 9, usimshuhudie jirani yako uongo. Waefeso, Paulo anakumbusha kwamba basi uvueni uongo, mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo na wenzake. Kila mmoja wetu ni kiungo cha mwenzetu. Tusiwashuhudie jirani zetu uongo, kazini, nyumbani, hata kotini. Tunaona hizi vitu vyote katika jamii zetu. Usimpeleke jirani yako na kumtolea uongo. Usimfanyie hata jirani yako kazini ili upate labda kazi yake ama kitu chochote chake ama kitu kimetendeka ambacho ni kibaya, na unaweka laumu kwa jirani yako, ama mmepanga njama kumshuhudia uongo. Hii bado inakatazwa katika Agano Jipya. Kumbuka pia lile tukio katika kanisa la kwanza ambapo tunajua ile hadithi ya Anania na Safira, na tunasoma kwa kitabu cha Matendo ya kwamba Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Alafu baadaye, ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno hayo akaanguka akafa. Na vile vile Safira akaja baadaye. Na hiki kisa kinatukumbusha ya kwamba ama kutushtumu kutoka kutumia uongo. Kumbuka ya kwamba si tu unamdanganya mtu ama watu, bali unamdanganya Mungu. Kumshuhudia jirani yako uongo ni kuambia Mungu maneno yaliyo ya uongo, na hii imeshutumiwa vikali, na unaona kisa hichi kilichosababisha. Tukiendelea, Usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako. Na katika Kumbukumbu imeongezea pia wala shamba lake. Amri ya 10, usitamani chochote alichonacho jirani yako. Acha tuone kama iko katika Agano Jipya. Luka katika kitabu chake, Yesu ndipo akawaambia, jitahadharini na jilindeni na aina zote za choyo, kwa maana uhai wa mtu hautokani na wingi wa mali aliyonayo. Na tunaona hii tabia ya kila saa kutamani kitu ambacho wengine ama jirani yako ama mtu jirani yako kazini hapa kwenye jamii alichonacho. Unaona mwingine ako na gari kubwa, shamba kubwa, pesa nyingi, na hujui alipotoa, hujui. Tusitamani, tusiyakodolee macho, kama vile navyokumbuka hata ile hadithi ya Mfalme Ahabu na Yezebeli walivyotaka au kutamani ile shamba ya Naboth katika ufalme. Kumbuka ya kwamba katika Agano Jipya Yesu mwenyewe alisema tujilinde na aina zote za choyo. Katika Warumi Paulo aliwaambia wamejawa, hao watu wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na husuda na uaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, na inaendelea hivyo hivyo. Tamaa ya chochote alichonacho jirani yako imekatazwa pia katika Agano Jipya. Tukiendelea kwa Warumi, Paulo anakumbusha kwamba tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha! Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati ingalisema usitamani. Kwa Efeso, lakini uasherati usitajwe kwenyu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuzi, wala ubishi. Hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Hawa wenye tamaa, wenye kutamani chochote alichonacho jirani yako, mjue ya kwamba ukiendelea vivyo hivyo kutamani, hauna urithi katika ufalme wa Kristo. Basi ni lazima tutubu hii tabia ya kutamani, na imekatazwa pia na kusisitizwa tena ili tujitahadhari. Basi kwa jumla tumeelewa ya kwamba amri hizi 10 zilivyotoa ama zilivyotolewa na Mungu kwenye Torati na kama baadhi ya sheria bado zinasisitizwa na zimefunuliwa na kufafanuliwa na kutimizwa kwa Kristo. Agano Jipya imekuja na imetuelezea ya kwamba bado hizi amri ziko na maana wakati huu wetu. Tusizitupilie mbali. Yesu hakukuja kuzifutilia mbali, bali kuzitimiza ili tuelewe kazi yake. Kwa jumla, amri hizi zaziweka katika vikundi viwili. Wajibu wetu wa kwanza ni wajibu ambao ni wa mwanadamu kwa Mungu. Tumpende, tutunze jina lake na vivyo hivyo. Na wajibu wetu wa pili ni wajibu wetu kama watu kwa wanadamu wenzetu.
Mpende jirani yako, usitamani vitu vyake na kuendelea hivyo hivyo. Kumbuka pia sheria hutufanya tutambue dhambi. Hiyo ni baadhi ya funzo tunayotoa kutoka somo letu. Bila sheria hatungejua dhambi ni nini. Amri hizi 10 hazituokoi. Hakuna awezaye kufuata, kwa sababu ukivunja moja umevunja vyote, umevunja amri zote. Amri hizi na sheria zinatuonyesha dhambi yetu, zinatuonyesha makosa yetu. Lakini tukumbuke ya kwamba Yesu ndiye huokoa. Yeye ndiye atatusamehea, yeye ndiye anayetufanya tuyatimize haya ama hizi amri. Amri hizi 10 na sheria zimetimizwa kwa Yesu. Hazijamalizwa, hazijafutiliwa mbali. Sote hatuwezi kuelewa kutii bila msaada wa Mungu, bila msaada wa Kristo. Kumbukeni haya, na hii ni baadhi ya somo tunazotoa ama funzo tunazotoa kutoka amri hii. Kama umepitia somo hili, tunataka umrudie Bwana. Usisahau kwamba Yesu atawahukumu na Yesu ametolea neema ili tuweze kutimiza amri zake. Ameturahisishia kazi akisema tumpende Bwana na tuwapende jirani zetu. Na kama unataka kutubu, unaona umepitia amri hizi na kuelewa pia katika Agano Jipya, na Roho amekuguza na unataka kutubu dhambi na kumrudia Yesu ama kumpokea, omba hivi: Yesu, nakuja kwako leo na natubu dhambi zangu, nisamehe. Hata nikijaribu vipi, siwezi kutimiza amri hizi zote kikamilifu bila msaada wako. Bwana Yesu, nisaidie. Andika jina langu katika lile kitabu kilicho mbinguni na nisaidie kwa Roho Mtakatifu ili niweze kuishi na kufuata maagizo yako, kwa sababu umetupa neema na umefanya kazi yako ya kutimiza, kutufafanulia na kuturahisishia kazi kwa neema yako iliyokuja pia na kazi yako kwa msalaba. Napokea uokozi wako na mimi ni mwana wako. Asante, na ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.